Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Hii ni kutoka kwake mwanamitindo na mwimbaji Hamisa Mobetto kupitia wanasheria wake wa kampuni ya Mass Attorneys amemtaka Kajala Masanja, Kajala Frida, Instagram ndivyo ambavyo anatumia, amwombe radhi star huyo kwa kumzushia uongo Jumapili ya Februari 14, 2021. Kajala ametakiwa kufanya hivyo ndani ya saa 12 baada ya kupokea barua hiyo, na kama asipotii watamshtaki mahakamani. Pia barua hiyo imesema iwapo Kajala atafuta posti yake kukanusha uzushi alioandika na kumwomba radhi Hamisa, yatafuata mazungumzo ya kiasi anachotakiwa kumlipa mteja wao kutokana na hasara aliyomsababishia. Kwenye posti yake ya Instagram, Kajala alimshutumu Hamisa kuwa baada ya kumchukua bintie Paula kwenda kula lunch, alimkutanisha na Rayvanny ambaye alimlewesha na kumrubuni kushuti video zisizo na maadili. Hicho ndicho ambacho kimetokea juu ya sakata kubwa kabisa lililopo la Hamisa, Paula Kajala na Kajala mwenyewe na Rayvanny. Lakini pichani hapo na imani unaona ni barua kutoka kwa wanasheria wa kampuni ya Mass Attorneys ambayo ni wanasheria wa Hamisa Mobetto, ambapo Hamisa amemtaka Kajala Masanja amwombe radhi star huyo kwa kumzushia uongo Jumapili ya Februari 14, 2021. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili haya yote uendelee kuyapata hapa hapa kupitia Msela TV.